Miongoni mwa hatua za furaha, za kuiendea furaha, ni kujua kwamba amalu walidaika, kujua matumaini ya wazazi wako wawili. Hii itawahusu zaidi vijana ambao ni wadogo na wanainukia, lakini pia inatuhusu watu wazima kwa namna nyingine kama tutakavyoona. Ndugu zangu, amalu walidaika, jambo la kuifahamu kwamba matumaini ya wazazi wawili wa mtu, antakuna miman siratuhum fadila, uwe ni mtu ambaye ni miongoni mwa wale ambao mwenendo wao ni mtukufu kabisa, wana mwenendo mzuri sana. Wa akhlaquhum samia, na tabia zao ni tukufu, tabia zao zinawainua katika jamii zao, zinafanya vijana bora, mpaka wanatolea mfano, wanatamani hivyo, kila mzazi anatamani hivyo. Lakini si hivyo tu, bal ma sihhati al-istiqama, matumaini ya wazazi wawili wamuone kijana wao amesimama katika njia ya sawa iliyo sahihi, walbudu an muhqarati al-amal, lakini yuko mbali na matendo yanayodharaulika kama matendo ya uvutaji bangi, uchezaji kamari, michezo ya haramu, upuuzi, uvivu na mengineyo katika tabia chafu ambazo kwa sasa, la siyama wakati tunaoishi, kipindi tunachoishi ni kipindi kichafu kuliko kipindi kingine chochote, kibaya mno, ambacho kinalenga kumaliza kizazi na kukiacha ni kizazi kilichoharibika. Lakini waradhail almahalik, wazazi tamaa yao wanataka wamuone kijana wao yuko mbali na matendo mabovu yanayomwangamiza. Kwa alla taka farisat al-inhirafi, wanatamani matumaini yao usiangukie kuwa ni muhanga wa kupotoka na kuangamia. Au asira almaladhat, lakini wanatamani kijana wao, mtoto wao asiwe ni mateka wa mambo ya kutaka ladha, mambo mazuri matamu matamu, kukaa na kula pipipipi hivi juisi.